Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Karibu katika tafakari yetu ya leo ambayo Bwana ametupa, nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tuko na tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya kitabu cha Yeremia sura ile ni ya 12. Kitabu cha Yeremia sura ni ya 12, mstari tutasoma katika mstari wa 5. Biblia inasema, ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Umepiga mbio na hao waendao kwa miguu na wamekuchosha, wawezaje kushindana na farasi? Ni fumbo, ni mithali, ni mithali nzuri sana ambaye imebeba fumbo ndani yake. Fumbo hilo linatuonyesha sisi kwamba linatakiwa lifumbuliwe kupitia maisha yetu. Lifumbuliwe kupitia maisha yetu kwa sababu katika maisha yetu tunapishana katika hali, mazingira, uwezo na kadhalika, visomo, utajiri, ufahamu na kadhalika na kadhalika. Yako mambo mengi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinasimama na Mungu mwenyewe ambacho ni hiki: maisha ya kila mwenye mwili ni mali ya Bwana na yako mikononi mwake. Na kwa sababu hiyo, mimi kama mwanadamu, mahali ambapo ama jinsi ama aina ya maisha ambaye Bwana ameniwekea ni iko mikononi mwake. Na kwa sababu hiyo mimi natakiwa kukaa katika mstari ambao mstari huo ndio barabara yangu ya kunifikisha kule mahali Mungu amekusudia. Lakini hata nitakapokaa kwenye mstari huo, bado kuna vitu ambavyo nitakavyokutana navyo vitasimama kama kizuizi kwenye maisha yangu, ama kule ninakoelekea, ama katika kile ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo sasa itanitegemea mimi jinsi nitakavyokuwa napita ama nikitembea katika barabara hiyo inaokwenda na kunifikisha mimi mahali ambapo Mungu amenikusudia, ama katika yale aliyonikusudia, ama katika hatima yangu na kadhalika. Ninapokuwa niko njiani, tunaweza nikakuta na watu wengine nao wanatembea wanaelekea kwenye hatima zao. Sasa wakati nakutana na hayo, mimi nianze kuwatazama wao na kuwaangalia jinsi walivyo na wanavyoenda na walichobeba na kadhalika, lakini sijui wanaenda wapi, sijui wanaelekea wapi, sijui hatima yao ni ipi. Alafu mimi nikajikuta naharibikiwa hapo njiani. Kwa nini? Kwa sababu nilimuona huyu akienda hivi, nikamuona na huyu akienda hivi, basi na mimi nikaamua kwenda kama huyu, nikaamua kwenda kama huyu, ama kufanya kama huyu na kufanya kama huyu. Lakini matokeo yake nimejikuta kwamba siendi tena. Nimejikuta barabara sio ile tena ninayoendea. Nimejikuta nimekwama, nimejikuta nimezuilika, nimejikuta nimezuiliwa. Lakini wao ninaona wameenda, Nilivyojaribu kufanya kama wao, lakini wao wameenda, mimi ndio nimekwama. Nilipojaribu ndio nikakwama. Sasa mimi nafanyaje? Ndio mithali hii sasa inakuja kwangu na kwako. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Hao wenzangu nilioko nao, hao marafiki zangu ninaoishi nao, hao watu ninaofanya nao kazi, hao majirani zangu walionizunguka, kila mmoja ana hatima yake. Unaweza ukamwona mtu amekaa mahali, lakini huyajui mahesabu yake. Hujui kesho atakuwa nani, hujui kesho ataonekanaje, na hujui kesho atakuwa wapi. Ila mimi naiona nuru katika barabara ninayoipitia, na kwa sababu hiyo natakiwa niende niifuate hiyo barabara. Lakini nimejikuta siwezi, kwa sababu nimepoteza dira. Sielewi tena naanzia wapi. Naona nimekwama. Lakini wenzangu naona wameenda na yamkini wameshafika, kwa sababu safari yao haikuwa ndefu kama ya kwako. Wao walikuwa ni mchicha, wewe ulikuwa ni mwembe. Wao walikuwa ni maboga, wewe ulikuwa ni mchungwa. Sasa chukua lifespan ya mchungwa kukua kwake, alafu chukua lifespan ya maboga kukua kwake. Kukua kwa maboga ni dakika na kunyauka kwa maboga ni dakika. Lakini kukua kwa mchungwa ni safari na kukauka kwa mchungwa ni safari. Sasa maisha yetu yanakwama, yanachoka, unajikuta umechoka, kumbe hakuna kilichokuchosha isipokuwa ni wewe mwenyewe. Umejichosha kwa sababu uliona watu wengine wakienda vile na wewe ukaenda. Uliona watu wengine wakifanya hivi na wewe ukafanya. Uliona watu wengine wakionekana na hivi na wewe ukalazimisha kuwa hivi. Mtu hujui anatembelea dira gani. Wewe unamuona mtu leo anabadilisha hiki, kesho anabadilisha kiatu, leo anakula hivi, kesho anabadilisha. Kila siku unamuona tofauti. Alafu wewe unataka kuwa kama yeye. Haya, wajua pesa zake anazipataje? Nakumbuka zamani tulivyokuwa wasichana wadogo, tulikuwa watoto. Sio hata wasichana, tulikuwa watoto. Kwa sababu hiyo tukawa natamani ama tunaitamania, tulikuwa wengi tunaitamania aina fulani ya maisha ya wasichana sasa fulani ambaye tuliwaona wakiwa wanaishi. Wale wasichana walikuwa ni wasichana sasa wana miaka kama sijui 20 na ngapi hapo, 30 na hapo. Wazuri, wanavutia. Walikuwa wadada kama sio watatu hivyo. Sikumbuki sasa wale kama watatu. Sisi tulikuwa wadogo wadogo. Lakini tulikuwa tunawaadmire na kuadmire, tulikuwa tunawatamani kwa maana ya kwamba tunaona maisha yao mazuri, lakini wana kitu gani kinawasababisha waishi hivyo? Sasa sisi ni wadogo, alafu tukawa tunataka tuwe kama wao. Sasa kushindana kule tulishindwa. Walituchosha kwa sababu mahesabu yao yalikuwa ya juu. Sisi tulikuwa hatuna mahesabu kabisa, wala hata hatuelewi. Tukaja tukapata story sasa, habari zao kwa mtu anayekaa karibu na wao, kwa mtu ambaye ni jirani yao, kwa mtu ambaye anayewafahamu. Akatuambia, wale wadada wale, wale achana nao kabisa. Hey, ni vipi? Ni nini? Yaani pale wanaume wanaingia pale, yani sio kuingia kule ndani ya nyumba yao, maana walikuwa wanakaa familia. Lakini atachukuliwa na mwanamume huyu, leo utaona gari hii, Kesho utaona gari nyingine. Kesho nyingine utaona gari nyingine. Kesho nyingine ndio utaona ile gari ya kwanza. Wiki nyingine ndio utaona ile gari ya pili. Wiki nyingine utaona gari ya tatu. Akasema unavyowaona vile, mtu ana wanaume kama watano. Mwanamume mmoja ana kazi moja, wa pili ana kazi nyingine. Huyo mmoja kazi yake ni kutoa pesa ya chakula. Huyo wa pili kazi yake ni kumvalisha. Wa tatu kazi yake ni hiki, wa nne kazi yake ni hiki. Akasema aya, sisi tuliokuwa hatuna mbele wala nyuma, watoto hatuelewi chochote, hatujui hata mambo ya wanaume. Aya, tuenda shindanaje na hao? Si wametuchosha tayari. Uenda kushindanaje na mtu ambaye anaweza kawaweka wanaume watano na wasijuane, wasikutane? Anawapangia kalenda kila mmoja na jinsi yake, na kila mmoja anajua ana bills to pay kwenye mwili huo. Bili yake huyu anajua yeye ni chakula. Jamani hatuna chakula, jamani hivi, jamani hivi, jamani hivi. Kwa hiyo anasema mimi nitakusaidia. Kwa hiyo yule anajua kabisa kazi yake ni kuleta nyama, mchele, marage, viazi, kuku, mayai and etc. Lakini kuna mwingine kazi yake anambia mimi bwana kiatu changu kimeisha. Wewe nakuja kuchukua. Ah, mimi sina hata nguo ya kuvaa jamani. Yule anajua bajeti yake hapo ni ya kumvisha, lakini hajui kama kuna mwingine ana bajeti ya kutoa chakula hapo, na mwingine na mwingine na mwingine. Mbona tuliblow? Sasa wewe unaona huyu wa upande huu na unaona huyu wa upande huu, unamtamani, unataka kushindana naye. Waelewa urefu wa kamba zao? Huwezi, utakwama. Na ndiyo maana umepiga mbio nao, umepiga mbio pamoja na hao wakiwa mwenda na miguu nyote. Wao ukifikiri ni wenzako, sio wenzako. Why sio wenzako? Sababu kila mmoja ana hatima yake, na usipoweza kuchuchumilia yale yanayokuhusu ili kufika kwenye hatima yako, ukabaki kuangalia huyu ndipo ufanye, ukabaki huyo masafa yake huyajui bwana, achana naye. Kama yeye ni mchicha, hafiki mbali na hicho anachofanya. Na we kama ni mchungwa, ina maana wewe utageuka kuwa mchicha, utazuia mchungwa kukua, na ukizuia mchungwa kukua utapoteza matunda na matokeo yake utaangamia. Tafakari yetu ya leo inatufundisha hao ulioko nao leo, unaotembea nao, kesho unaweza usiwe nao, kwa sababu kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Usiitazame na kuitengeneza kesho yako kutokana na mtu mwingine, maana hujui final destination yake ni wapi. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba Mungu anataka nini kwako? Mungu amekuweka we kuwa nani? Mungu anakupeleka wapi? Na Mungu anakutazamia we kuwa nani? Na amekukusudia we kuwa nani, ili ufike uwe wewe yule aliyekukusudia kuwa, na uache kuigaiga watu. Kuiga kuna kuondoa kwenye nafasi yako, kwenye barabara yako, kwenye njia yako, na ikisha kuondoa pale itakuingiza kwenye uharibifu, hasara, maumivu na kadhalika. Sasa wewe utachoka haraka unapoenda kutaka kushindana na hao unaotembea pamoja nao. Angalia maisha yako na utosheke na ulicho nacho, ukitazamia na kuchuchumilia yale ambaye Mungu amekusudia wewe uwe. Unaweza ukakuta mwendo wako ni wa polepole kwa sababu wewe uzao wako, uzao utakaotokana na wewe ni wa kudumu. Nikisema uzao simaanishi watoto tu wa kuzaliwa. Matunda ya maisha ya kwako yatakuwa ni ya kudumu. Lakini wewe mwingine unayemuona weza kuta ni mchicha tu. Mtu akiingia hapo shambani akang'oa, kwanza hata kuung'oa sio kazi. Mkono mmoja tu ukifika hapo akishika hivi ameshashika tuta zima, ameshashika ile banchi zima ya mchicha unaouzwa 500. Michicha sio chini ya 30 40.
inakusanywa kwenye mkono mmoja wakati mmoja, lakini kwako hakuna anayeweza kuutikisa mti huo. Matunda yatachumwa na yataliwa kwa wakati wake, kwa majira yake, kama jinsi Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo tazama mbele na uyaangalie maisha yako. Mungu amekusudia nini? Usije ukaangamizwa kwa kukosa maarifa, na usije ukaangamia na wanaoangamia. Mungu atubariki. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu usiyeshindwa, twajiweka wakfu mikononi mwako. Sante kwa ajili ya tafakari yako njema nzuri ambaye Bwana umetuwezesha kuisikia siku ya leo. Hakika watu wengi tumeishi katika hayo, nayo ni dhambi tumegundua leo, na pia yanapoteza hatima zetu. Haitajalisha kwamba nitaona nimefanikiwa, lakini je, lilikuwa ndio kusudi lako Mungu? Kama ni la, bado nimepata hasara, maana kuna mtego na nisubiri kule mbele. Lakini Bwana, kwa sababu umesema nasi leo, rehema zako bado zinatosha. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukisihi rehema zako asubuhi ya leo, ukatutie nguvu, ukatusimamishe, ukatuimarishe Bwana, ukatusamee makosa yetu katika maeneo hayo. Tumekaa kwenye ushindani, tumekaa kwenye kuiga mpaka vijicho, tumekuwa na vijicho, tumekuwa na wivu, tumekuwa na usuda, tumekuwa wanafikini, tumekuwa na hila na mambo mengineo yafananayo na hayo yameonekana kuwa ndani yetu kwa sababu ya sisi kuwatazama wengine na kutaka kwenda kama wao. Lakini neema yako leo imetosha kwetu, na ilipotosha ndio maana tumekujia Bwana. Wacha rehema zako sasa zikafanye kazi kwetu Bwana, ukaturehemu, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukitusafisha kwa utukufu wako, tukapate kukaa na kupendeza wewe, hata matunda yakaonekane kwetu yanayofanana na yaliyokusudiwa. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Basi na ukatutunze siku nzima leo, na kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.